Mwingine ambao tunakutana katika Habarika, kipengele ambacho kinakupa wewe data mbalimbali kuhusiana na mada tunazoziongelea. Na kama tulivyotambulisha mada yetu kwamba leo tunaongelea kuhusu mimba za utotoni, lakini tutazoom katika wilaya ya Kyela ambao Kyela ina idadi ya watu takribani 250,000 ikiwa wanaume 119,000 na wanawake 130,000 kutokana na sensa mwaka 2012. Lakini pia Kyela ina idadi ya vijana waliokuwa chini ya umri wa miaka 19 takribani asilimia 53. Na ndio maana tunaangalia kwa nini mimba za utotoni Kyela, ama kuna changamoto gani ambazo zinapelekea vijana wa Kyela kujiingiza katika mahusiano na hatimaye kupata mimba za utotoni. Wizara ya Afya, Maendeleo, Jinsia, Wazee na Watoto imeonyesha kwamba kwa mwaka 2016 Kyela ilikuwa na idadi ya mabinti ambao walipata ujauzito waliokuwa chini ya umri wa miaka 20, takribani mabinti 1,600. Lakini kwa mwaka 2017 Kyela idadi ya vijana waliokuwa katika umri wa miaka 20 waliopata ujauzito ilipungua na kuwa kwamba takribani mabinti 1,300 ambao walikuwa chini ya umri wa miaka 20 walipata ujauzito. Na tunatambua kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mabinti kupata ujauzito au mimba za utotoni. Sababu mojawapo ikiwa ni kwamba elimu, lakini pia umaskini, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba vijana au mabinti waliokuwa katika kaya za kimaskini wanaanza kujamiana mapema kuliko wale waliokuwa katika kaya za kitajiri. Tafiti ya afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria mwaka 2015 kuelekea 16 ilionyesha kwamba vijana waliokuwa katika kaya za kimaskini wanajiingiza katika masuala ya kujamiana kwa wastani wa miaka 16 ukilinganisha na vijana waliokutoka katika kaya za kitajiri ambao wanajiingiza katika masuala ya kujamiana wakiwa na wastani wa miaka 18. Tunatambua kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea vijana wa Kyela kujiingiza katika masuala ya kujamiana na hatimaye kupata mimba za utotoni. Na timu ya data zetu ilivyoenda Kyela, sababu mojawapo ambazo wakazi wa Kyela na hata vijana wa Kyela walisema kwamba wanapata ujauzito ama niseme mimba za utotoni kwa sababu walezi hawaongeleshi watoto wao kuhusiana na mambo yote ya afya ya uzazi, jinsia na hata mahusiano. Lakini pia kuna changamoto haswa katika kata ya Matema, Mwaya na Kyela mjini ya kwamba waendesha bodaboda wanawalaghai wanafunzi, na yani wanawalaghai kwa kuwapa lifti, alafu mwisho wa siku of course wanaingia katika mahusiano na hata mahusiano ya kujamiana na wale wanafunzi na kupelekea mimba za utotoni kuzidi. Sababu nyingine ni kwamba vijana wa kiume wa Kyela ni kwamba katika umri mdogo sana wanapewa nyumba au niseme makazi yao wao wenyewe, yani kuishi wao wenyewe, na hivyo basi inapelekea vijana wa Kyela kuwa na ile hamu yani ya kuwa na wenza, na mwisho wa siku of course kushawishi mabinti wadogo na kuingia katika mahusiano na kupelekea mimba za utotoni. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza kufanyika, na najua serikali yetu imefanya mambo mbalimbali ikiwa ni kutunga sheria na hata wadau mbalimbali pia wamefanya mambo mbalimbali katika kupiga vita dhidi ya mimba za utotoni. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya ni sisi mabinti wenyewe kujitambua, kwa sababu mwisho wa siku unapopata ujauzito unakuwa wewe mwenyewe binti umejaribia mipango yako na hata kukatisha unajua elimu yako. Hivyo basi kuna umuhimu wa sisi mabinti kujitambua, kuwa na msimamo na kutafakari mambo, na licha tu ya kufanya mambo kwa sababu ya kundi rika, yani inaweza kusema peer pressure. Please get to think twice, kwa sababu haya ni maisha yako na sio maisha ya mtu mwingine yoyote. Hii ni Habarika, ulikuwa na mimi Rehema Pascal.